Hello everyone, ni Nela Orsela from Dzaleka VD Media. Today we have a conversation pamoja na brother hapa. Acha tumwache ajiintroduce himself. Let's go. Ya, jambo.
Jambo sister.
Habari yako?
Sawa fresh, mimi nakaza, mimi nashukuru Mungu.
Ya, hapa ni Dzaleka VD Media. Tunaweza kujua jina yako?
Yeah, of course jina yangu MK Balinga, mimi naishi Karonga. Précisément hapa tout près na Karonga.
Okay, fine. Leo tuko na topic tunaenda kuongelea about the youth ya Dzaleka. Unaona aje maisha ya wajene wa Dzaleka? Unaweza tuambia experience ushapata kutokea mu maisha ya bajene ba nani ya Dzaleka?
Yeah, kuhusu experience ya ambao ba jeune garçon biko naishi, yani maisha yenye shie ba jeune garçon tuko nafanya kuishi humu mu Dzaleka. Bon, about hiyo point mimi naweza sema kivyangu, puisque kila mtu iko naishi ça dépend na maisha gisi na mupermettre. Kila mtu iko naishi ça dépend na gisi anaishi kwabo. Mais majorité ama batu ba mingi, ba jeune garçon ba mingi, kupitia gisi biko naishi humu, kila mtu iko naishi kuko benye biko naishi kupitia madi chiffres za bandugu zao Bulaya, kuko bengine biko na majobs zabo, bana create ka movement kabo pale, anakuwa anaisha quelque chose inamsaidia, ça dépend gisi ya kuishi.
Okay, hapa tunaweza ongelea kuhusu mahusiano. Mi nasikia kaa se bagarçon banakuwa banadanganyana sana mu Dzaleka, ni bongo ya mingi kwa bagarçon. Unaweza tuambia nini kuhusiana na hiki?
Kuhusu garçon na fille mu relationship hivyo kudanganya, ah, hiyo hapana.
Yes.
Hiyo unasema bongo, puisque mtu hawezi danganya mtu mwenyewe anapenda.
Okay.
Garçon hawezi danganya fille mwenyewe anapenda, hapana. Na ukiona garçon anaanza danganya, yani ujue kuko vitu vyenye havi make sense tena kwa fille. Puisque ukipenda unapenda na roho moyo. Sasa koma dire ama aenje utanyambia ba garçon ba mingi. Of course mapenzi amkosake bongo. Puisque mapenzi mwenyewe hamna bongo, yani hamna mapenzi. Juu utakuta hata mnyumba amkwake furaha kila siku, hapana. Kuko tu fujo, na ukiona mapenzi yenyewe furaha kila siku, yani ujue hiyo ni fake. You know.
Vipi kuhusu bagarçon wanasemaka, batu ba mingi wanasemaka se garçon tena mu Dzaleka sana sana se garçon uzikala la fille moya. Yani ni bachiti, yani bana chiti tu bana chiti. Unaweza kutuambia nini kuhusiana na hivi?
Hakuna garçon, wewe uko sure kama
Niko sure kwa mimi naona kama moya banamchiti analia, wengine wanafanya hivi. Unaweza tuambia nini kuhusiana na hivi?
Bo, ikifikia kuyo point garçon anaanza bakia na ba juu, unaona mu mapenzi kama mtu anatongoza fille, mko natoka na fille aloko, na ikifikia myo point mko natoka na fille, alafu unakuwa na bengine, yani ujue kuko vitu vyenye abiendani tena between nye bawili. Juu ya nini mimi nasema hivi? Puisque mtu anatongozaka fille moyo na sasa utatongoza, mutaendana, mutapanga kila kitu fresh, alafu bikifikia mule malevel za kuanza tongoza nje, manake na sense vitu vyenye abichange juu sasa ndabakia na wewe umoya na unaona mimi nakupenda, alafu utapenda uniprove kama wewe ndio special, utapenda utongoziwe na wengine ba garçon sana. Mimi ndakia découvrir hivyo, ah, sina mimi ndajitupa kwa pengine ba fille pour juu ni kuprove kama haiko peke ndio fille omu, lakini kuko bale benye banapenda umoya na banatoka naye.
Ah, okay. Sasa mimi nilisikia news ya se bagarçon wa mkambi bashapenda kujigeuza bafille. Yaani bapédé bashakuwa ba mingi. Yaani unaona tu garçon anapita pale anavala pantalon mais ni pédé. Hiyo ni kweli ama ni bongo? Kwa nilisikia sana tu ase bagarçon wanapenda kwa bafille. Ni kweli ama ni bongo?
Bo. Ah, bo kuhusu hiyo point yenyewe unauliza, of course kuko benye biko najitia mwiyo ma aina ya jinsia mbili, na mtu akijitia mwiyo ni maisha yake, hautaingilia mtu mvia yake, no. Mtu akipenda ajitie vile, lakini haiko majorité, yani ku 100% mtu unaweza sema akosi 5% ndio inaweza kuwa ba garçon ba vile, na kuko benye biko naingia mwabe jua kutafuta Bulaya, puisque mkambi humu na watu biko natafuta Bulaya msanze yote. Kuko benye biko naingia mubile jua kutafuta Bulaya, na kuko benye wanaingia mwabe juu hakuna mwenye anaweza ingia mubile mwenye iko normal kabisa, unajifeel tu kwe pédé ingia bila pana. Kuko bengine benye biko naingia mjua pesa kubuntu kule nini nini, wanakupatia pesa, unaona, alafu sasa unakuta uko na maluzi zako, unaona vitu havichange, utajitupa kwayo, lakini kwa 100% kunaweza kuwa kosi 5% ya bali benye biko najitia mule majinsia mbili mwiyo cadre za vile, lakini sio ba garçon yote, hapana.
Eh? Ya, tena nasikia se unaona hii Dzaleka ba mingi bana makazi banafata ba unakutana jeune iko nafata mama iko sa mama yake anapendana naye anatoka naye, hiyo ni normal ama ushasikia hiyo story about that?
Ah, Yeah, of course biko na kuko mtu mwenye anaweza tongoza mama juu ya avantage mwa fulani. Ozania se mie nione mzee wangu mwenye kona Bulaya, nilitokaka Kongo kule mimi nakia hapa jua nini? Jua Bulaya. Sikukia fanya avantage home. Alafu jikute mtu anakutana na mzee wake mwenye alishapata Bulaya nini nini nini. Unataka sasa jitupa kule, unamuonesha mapenzi sasa mnafika kule Bulaya mnafanya nini? Mnaachana, kila mtu anafanya life yake. Unaona?
Mbona nasikia sasa au wa mama ndio wanatafuta wao wajeni. Kama hivi kipinakuwa kimama kiko na malari pale. Wewe unaweza kiitika ama kama uko single?
Juu tukifata hata reality kuko bengine ba fille benye biko nafata bazee ya ba papa juu avantage. Unaona, kuko bengine bazee ba, yani fille uko fille fresh uko fille unajeneza, lakini unafata kimuziki yako juu nini? Juu unakuta muhimu mzee ndapata quelque chose mwa fulani itanisaidia ndaishi fresh, unaona. Alafu mzee sasa atakuwa na atanisaidia mwiyo kadri ya kuishi. Haiko mpaka ba garçon ama haiko mpaka ba garçon bo peke biko natongoza bazee ba mama juu avantage, mais plutôt na ba fille biko natongoza ba papa bazee ba papa juu avantage. Yani hapo inakuwa mimi nakupa unanipa, maisha inaenda.
Okay, sasa mimi niko na kesi hapa ya mwisho kabisa. Kati ya bagarçon na bafille, bawapi ndio wanakuwa wanachiti sana mu mahusiano?
Kati ya ba garçon na ba fille benye banafanyaka kucheat sana mu mahusiano?
Mu mahusiano. Yeah.
Bon, kila mtu anafanyaka kucheat kivyake. Kila mtu anafanyaka kucheat kivyake, na kucheat mtu mapenzi inatokanaka na nini?
Okay.
Inatokanaka kwanza, ça dépend na gisi mnaanza ishi.
Okay.
Ça dépend na gisi mnaanza ishi. Puisque hakuna kitu kenye kinatumaka kwanza mapenzi igawie sa vile ukweli, uaminifu na pesa pia.
Mm.
Pesa nayo iko pale. Jua utaniambia ukweli inaweza kuwa, lakini kama pesa haiko, vitu habita daka. Juu sasa utaniambia mimi nakupenda, unanipenda, ukweli iko, sasa unaenda kukutana na mzee mwenyewe kwa kupatia quelque chose, utapenda ujiingize sana kwangu? Hapana. Utaenda kwa mzee wako anakuwa anakupatia quelque chose, mnakia unaonyesha mapenzi huko, lakini huko na ule mwenyewe uko unafanya nini? Huko unaone, huko iko nakupatia quelque chose. Unaona kucheat inaanzia directement pale juu avantage unaona unakuta kwa ule mtu.
Ya, mi naamini kwamba kama uko mwanamke ulipenda garçon, I think even if ana kitu ana nini, unaweza mupenda true love nacho kimuzo sikitafuti na usifanye nini. Si mi naamini hivyo kabisa, sijui kiupande wenu mwe.
Eti?
Mie naamini kama niko fille mimi nikipenda garçon naweza mupenda na kama hata asinipatie kitu mimi naweza mupenda kabisa na siwezi mucheat kama nilimpenda. Sasa mimi nilipenda huyo garçon ana hela. Chenye tapata njoo hicho hicho. Vipi kuhusu mwe ba garçon?
Kuhusu shie ba garçon?
Mm.
Bo, mapenzi kwanza ni kitu mwenye inakuwa nguvu sana dadangu. Mapenzi ukisoma ama ukiandika neno mapenzi utakuta mko kama buchiffre kama butano kama busita, lakini gisi ya kubupanga ama gisi ya kubuangalia gisi utaendana na mwenzako ndio inakuwa nguvu, unaona? Puisque na shiba garçon unaweza penda fille na hana kitu, unaweza penda fille na habana kitu ya special, puisque mapenzi abapendake mtu juu ya kitu mwa fulani, unaona?
Mm.
Lakini banapendaka mtu ama banapendaka fille juu ya kutokana na gisi roho ya mtu inampenda. Hautaniambia sema ndio kuko bale benye biko napenda mtu juu ya kitu na kuko bale benye biko na ile mapenzi ya kweli. Sasa vile kuba fille inaweza kuwa na sasa vile kuba garçon inaweza kuwa, unaona? Ndio maana vile vya kusema aseme oh nyie ba fille unaweza penda mtu na hana kitu, vipi kuhusu ba garçon, biko the same.
Okay. Sasa mimi naweza kuuliza question. We unaaminia nini maana ya mapenzi? Mapenzi ni nini?
Mapenzi ni nini?
Ah.
Bo, about mie kwanza mnaweza sema mapenzi ni ushauri.
Okay.
Mapenzi ni ushauri puisque sasa mko natoka na fille mtakuwa na shauriana, eh bwana sipende hivyo, eh bwana mimi napenda hivyo. Puisque mtu akikwambia eh bwana sipendaki hivyo, si nifo unakia virudilia, yani akufanyaka kumusikia.
Mboya make mi kama niko na rafiki yangu wa garçon nakuwa ananishauri, manake ile ni mapenzi tuko nami na yeye.
Kama uko na rafiki yako garçon alafu iko na kushauria, unaweza Wewe unazania mtu mwenye akupendi aweze kushauria.
Eh, kama unasema mapenzi ni ushauri. Mm.
Mtu mwenye akupendi aweze kushauria. Sasa vile kunyumba baba mwenye akupige fimbo, yani akupendi.
Yaani hapa tunaongelea mahusiano nini?
Usi
Mahusiano ya relationship kati ya mwanaume na mwanamke. Kama tukisema se ushauri, hata babangu anaweza nipatia ushauri, anaweza nishauria vya vile.
Hata baba yako anaweza kushauri mashauri yenyewe baba yako anaweza kushauria kwenye mashauri yenyewe mimi naweza kushauria. Baba yako atakushauria tu gisi ujicomporte puisque siku mwa fulani akikula ng'ombe mwe, lakini mimi ndakushauria kuangalia.
Weye ulisema mahusiano ni ushauri. Sasa that means kila mtu atakia kukushauria, that means ni mahusiano ama mapenzi ni Sielewi.
Mashauri yenyewe niko nasemea ni nini? Sasa mnaanza toka na fille, mnaanza toka na fille mu relationship.
Yes.
Eh? Sitaona tu unaingia mu désordre ama mu vitu vyenye biko vya mubaya nishinde kwambia.
Okay.
Hapana, ndakuonesha, mimi nakwambia bwana, hivi vinyoko nafanya biko vya mzuri, ukiendelea hivi utafanya nini? Tutaachana. Yaani na ukibiendelesha unaanza ni kiti na roho itachoka, tunafanya nini? Tunaachana. Nilisha kushauria kwanza. Ukisikia utakuwa obligé ubiache, na ukiendelea kwa habyo, yani hauna besoin yangu.
Okay, mimi nawazia mahusiano, eh.
Unaona?
Mi siwazi kama ni maybe inaweza kuwa emo hiyo ushauri, but mi na think kama mahusiano, cause the first ukisema upendo, upendo ni kujitolea. Tukisema jumla ya upendo, nguvu ya upendo ni kujitolea. Sasa mapenzi, kama unampenda mtu kimahusiano, that means uko na feelings to someone, uko na feelings, unajitolea kumpenda mtu. Yani unaweza na wanamke ba mingi, unaweza na bagarçon, but you have the feeling to someone. I think ile ndio upendo, I don't know.
Unasikia kuko difference between upendo na mapenzi. Kuko difference cause mapenzi inakuwaka between fille na garçon. Hakuna mapenzi ya ama hakuna mapenzi ya garçon na garçon.
Okay.
Bongo wako mtu asikudanganyaki, ama mapenzi ya fille na fille.
Okay.
Upendo unaweza kuwa tu between garçon na garçon, na upendo unaweza kuwa between fille na fille, lakini mapenzi ni between garçon na fille. Na sasa mnatongozana na mwenzako ama sasa mnaanza toka na mwenzako, unaona, of course mtapendana, unajifeel hiyo feelings kwake, mtapendana na mezo si kwanza point ya mapenzi sister, bila kudanganya, cause ama point ya mapenzi yenye garçon anasimamishaka fille puf, mimi nakupenda ni nini?
Yeah.
Ni buchike sister, mtu asikudanganye, unasikia? Eh. Unajua utaniambia sema nikutongoze, nikutongoze, nikutongoze tu nikuone mimi nakutongoza fresh, tutaishi miaka na miaka hivi tuko naongea. Hapana, me point ya kutongozana. Puisque mtu anaweza tongoza hata bazazi yetu benye walionaka balianza mtongozana, oh sister vipi, unasemaje? No, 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 jusqu'à ce que bakafikia mlevel ya kuoana.
Eh.
Unajua ndio waliona point ya kupendana na point ya kutongoza garçon, kutongoza fille ni buchike sister, unasikia? Alafu sasa unakuta niko yeah, of course sister, puisque sasa unakuta niko nakupatia byangu, unanilomba.
Eh.
Of course mapenzi naweza kuwa unanilomba, no, unaona sina kitu fulani, mafuta ndakupatia juu ya nini? Niko na hiyo feelings kwako, mimi nakupenda. Of course sana mimi nakulomba unaniima, ndakuwa obligé kwanza nife nini, ni vichike mkono, puisque sasa unaanza kuita, unaanza nilomba, mimi naanza kuima, unakuta mapenzi na kwa nini?
Okay.
Ndio maana point kwanza ya kupenda fille ni buchiki.
Yeah. Okay.
Eh, shauri zinaweza kuwa nini, zinaweza kuwa, lakini ndio point.
Maanake wewe unaaminia kwamba hauwezi pendana na mwanamke hata 10 years without doing anything.
Eh. Ah, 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 hivyo hapana. Ah, wala nipatie fille nifanye 10 years ya mingi hiyo sister. Unasema ya mingi. Kwanza siwezi fanya, of course niko nakwambia siwezi fanya seme 5 months niko natoka na fille.
Eh.
Niko najisacrifice, niko namuzia binyana niambia, alafu ifikie kipindi yangu mie nimwambie bwana sister, unaona je, nini ubani he hapo tutabebana.
Okay, vipi kuhusu as Christian tunakuwa tunaaminia kwamba kufanya tendo la ndoa before marriage ni dhambi. Vipi kuhusu wewe unaviona haya?
Kufanya tendo la ndoa before marriage ni zambi?
Eh.
Eske unaweza niambia
'Cause Bible ndio yeye pekee ndio inasema usizini.
Ba eske sa nani huyu babake na Yesu, baba mlinzi wa Yesu tena ni nani?
Yusuf.
Yusuf, yeah, of course.
Yes.
Yusuf, unaweza niambia marriage gani yenye balifanyaka na marriage wapate Yesu? Juu niambie tendo ya ndoa bila marriage ni zambi.
No.
Unaweza niambia marriage gani yenye balifanyaka?
Don't you know that walikuwa mu mahusiano wale? Sasa kwa mahusiano Roho Mtakatifu ndio alimshukia nani? Kwa Maria. Ndio akamshukia, ndio akakuwa na nini? Akakuwa na mimba.
Hii
Sasa they didn't do anything. Hakufanya chochote.
marriage gani uko unasemea? Marriage ya kuoana ama ya kufanya pim pim pim?
Ya kuoana, kukuwa bibi na bwana, kuoana agano mnasema sio kusema sema marriage mpaka mufae pipi muvale vya watu, hapana.
Nikuulize sisi.
Familia zikirizia basi.
Eske uko sure kuko mtu mwenye anaweza toka na fille na anafikia mlevel ya kuoana bila kukutana?
Yes, I'm sure.
Ah, hiyo hapana.
Yes.
Ah, ah.
Mimi naamini, yes.
Ah, hiyo hivyo haviwezi kuwa na mtu mwenye anakuambia hivyo. Mtu mwenye anakuambia aseme ndio, unaona mie niliingiaka mbunyumba, mie na bwana wangu tulikiaka fanya tendo la ndoa mpaka tunakuwa mnyumba, umwite yule ni mlozi.
Eh. Yes. Yes.
Ah, hivyo haviwezi make sense. Haviwezi wezekana. Nikwambie jua nini? Puisque kwenye jinsia mbili inaikala.
Eh.
Puisque mtu akuwa natoka na fille, mko natoka na garçon na mkuu ikala tu msalo hapana. Siku moja mtaingiaka mchumba, mnapiga story kwenye jinsia mbili tofauti inaikala.
Feelings tu utajifeel feelings kufanya nini? Kuko tu vitu mwa venye vitakupanda hapo, alafu wewe peke utaona tu hapa vitu vinachafuka. Sasa
Yaani wewe unaona sio zambi kabisa, sio zambi.
kuhusu hapo zambi ni nini? Eh? Zambi ni sa vile unaona sa vile mkunya pombe ama sa vile garçon unatongoza fille. Sasa mimi nakutongoza, uniambie kila siku tukwenda kutana leo, kesho, kesho yake, kesho kutu yake, hiyo ndo zambi. Lakini si fois tunakutana kumwezi tukutana hata mara mbili, sio zambi. Hata mngepeka hata sasa mama biko naenda munjia saa.
Eh, Mungu wangu.
Unaona?
Yeah.
Ndio kweli ile. Ne?
Kaka, wewe ni hatari kabisa.
Hiyo ndo kweli.
Eh?
Kila unaona hata pombe, hata mkunywa pombe, ukikuwa sema pombe unaweza kunywa pombe, pombe ikikutawala ndo zambi, lakini si nifo unatumia pombe huko fresh mwako mnyumba hata ulewe huko mnyumba, hapo hakuna zambi. Lakini ulewe uanze toa manguo, uko responsable, uko na familia, batoto yako bakuone, hapo ndo zambi, hata Mungu atakutia X. Lakini unatumia kidogo mule, hey, hata kese mzima uleo jikole mwako mwako naye mwenyewe atakuona.
Okay, unaambia nini kwa hao bagarçon wote banaoaka unakutana na hao wafia ngaliki yeye wote unabambia nini?
Kumkuta yeye wote kivipi? Kumkuta
Like ya kumkuta vierge unabambia nini?
wewe uko shoko garçon mwenye alishaka oa fille na kamkuta vierge umu mukambi, puisque tuko naongelea maisha ya mukambi. Wewe uko shoka kabisa umu mukambi uko garçon mwenye alishaka oa fille na anamkuta kabisa binti.
Ndio, niko sure kabisa.
Hakuna, hakuna, hakuna na na kama alimuwaka, yani akosa alimuwaka mu maji za senka, za senka sez.
Serious. Tunaona nini we? Eh. No, hata 25.
Mais hapana niambie fille wa umu mukambi. Of course kuko ba vierge, siseme aseme hakuna vierge, hapana.
Bako.
Kuko vierge mukambi, lakini majorité ku 100% ya ba fille benye biko vierge mu mukambi banaweza kuwa kosi 30%.
Kizuri ushaitika bako.
Na ile 70 ndio biko, lakini umuowe sasa banaweza kuwa, lakini atakiaka uloa na alisha kujua banaomi sister.
Eh. Hapana.
Niko nakwambia unabisha.
Mi siamini hivyo. Anaweza maana kama mtu ashajichunga mpaka anafikisha hata 20. Mi siwazi kama unaweza kumdanganya kwa hiyo ashafikisha 20 unaweza mkuya kitu unamdanganya tu. Anakuwa shajua mingi, ashapata experience za mingi sana.
Unajua mwili, Uko na mwili na mtu yeyote, mtu mwenyewe uko nomo ama fille mwenyewe uko nomo ama garçon, ukishakumala tu unafataka unaanza kasikia vitu abichange mwili, unasikia, na ndio kitu yenyewe natumaka tanto puisque sasa utaona na hizi masimu zenyewe bazungu balishaka tuletea ma réseaux sociaux, utaingia kwa Facebook unaenda ona vitu vyenye abifai, hata uko vierge nini, siku moja utaifikaka, ama siku uko na rafiki yako, sasa vile uko na rafiki yako uko fille, uko na rafiki yako unatoka na garçon wake ule ule ndio yani atakuingiza mu maerere juu, yani puisque kuko fille mwenyewe unaweza kuwa vierge na kuna rafiki yako mwenyewe alishakajua mwanaume, eh? Ule tanto atakusikilia wivu na ndio mwenyewe atakusukuma mu maerere, wana wewe utakuwa nikala huko yuma onja kwanza na siku naonja na njo mpaka mwisho wa maisha yako na utayacha.
No, I think people they are different. Biko mwenyewe anaweza kuwa alipitia vile, anasema mie siwezi tika rafiki yangu apitie mimi nilipitia na kupenda. Anakushauri akwambia mie nilipitia hivi, siwezi penda mdogo wangu ama mkubwa wangu kupitia hivi. Bako ba vile na anakuchunga na anakushauri. Bako ba vile kabisa. Mimi naaminia hivyo. Yes.
Bo, wewe ndio unaaminia, puisque kila mtu anaaminia kama kivyake.
Yeah, hapo sasa ndio nasema sasa point.
Wewe kivyako unaaminia, lakini kuko bengine majorité ya bafille tukitia 100% bafille hapa tanto wewe peke ndio unaweza aminia hilo kweli, lakini kila fille kuna zamiri.
Eh.
Hata wewe uko na zamiri uko hapa, lakini uko kuona ile zamiri unasema utipe unasema kweli kuhusu virginité ya bafille.
Hapana. No, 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 no.
Atuseme mpaka mkambi, mais partout mu monde entier, fille akishafikisha 18, fille akishafikisha 18 même garçon. Unaona, ndio maana benzetu bazungu biko mbali sana, puisque mzungu anafanyaka mtu akishafikisha 18 ukuwe fille sa vile ukuwe garçon, unakuwa na opportunité ya kufanya maisha yako, na mzungu akikuacha unakuwa na opportunité ya kufanya maisha yako, yani wewe peke yako unakuwa responsable wa maisha yako. Lakini huku kwetu kwa Afrika ndio utakuta hata ungaliki na 50 una uko kupale, ungaliki na 30 uko kupale, ukinini uko kupale, unaona. Lakini Bulaya biko yake vile, ndio maana hawezi niambia sema virginité kuoa fille mwenye bo ni bahati, akosi bahati ya Mungu, akosi Mungu atoke mbinguni na ashuke ashuke.
Iko. No, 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 no.
Mais ase uniambie tu mtu anomo, hapana sister, hapo hapa hapa hawezi hapa hapa hapana.
Yeah. Ah, mi naamini kabisa kuko bafie. Kama unaona we unaamini hivyo cause ndio wenye ushapitia ba mingi, ushaona ba mingi vya hivyo. Na mimi kutokana na benishaona na benishasikia, mi naamini abako, mi naamini abako kabisa.
Na ingine nye ndasema sio kusema aseme mpaka mtu akuwe vierge, ama sio kusema kama mpaka fille akuwe vierge njo mtu anampendaka. Hapana, unaweza penda fille hata iko vierge na utampenda sana kushinda hata gisi ungemkutaka vierge. Puisque huko vingine banaweza kuwa na confusion gisi tuko naongelea hii mambo hapa, huko vingine banaweza kuwa na ile confusion kama unazini na garçon kukutaka vierge, yani mapendo Haina, hapana. Virginité ni virginité na haiko virginité ya fille inaweza tuma nimpende. Kuko mwenyewe anaweza olewa, of course kuko mwenyewe anaweza olewa akingaliki vierge, lakini sana afika munyumba vitu vyenyewe anaanza pitia ni vya nguvu kupitia yule mwenyewe ataolewa na haiko vierge. Ndio maana mapenzi haichagule virginité, haichagule virginité ya mtu, hapana. Mkipendana mnapendana, mnaendana mnaendana, mkizinguana mnazinguana, na kama mna amuelewani mnafanya nini? Mnaachana na maisha inaenda.
Okay, merci sana, nafurahi sana kuongea na wewe, nafurahi sana kupata points zenye uko nazo kutokana na wewe peke. Merci sana.
Okay, asante.
Okay, unaambia nini sasa VD Media kama gisi tulikuya hapa tukakuochi kutokana na youth ya Bazaleka, unatuambia nini?
Yeah, kitu yenye mimi naweza bashauri ama point yenye mimi naweza baambia muendelee hivi na Mungu abatangulie, puisque ni mashauri mnaweza kuwa, puisque sasa una post video yenyewe una mtu anashauria kwayo, bengine benye balikuwa subula ama benye bakuwa najua hiyo pointi batesikilia kupitia nyie.
Amen, amen.
Mimi ndio maana mimi naweza si batu ba jeune garçon benzangu, ba jeune fille benzako mu Dzaleka baba follow ku Facebook, ku Instagram, puisque hata na mimi nilisha ba follow, puisque ma videos zile zenye mko na posti ni za maana sana na ni za kufurahisha. Sometimes mtu yuko na ma stress zake kukitanda, ukiona video yenu unasikia ka fresh kama mimi mwili. Yeah, ndio maana mimi naweza si batu baba follow na banze ba suivre quand même. Yeah.
Wow, thank you. Follow VD Media.